Habari wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Jifunze Kihispania na Kitaliana kwa Kiswahili, ukiwa nami mwalimu wako Burhan Ayub Saleh ama Capoeira au Teacher Buru kwa maarufu. Chaneli hii inakuwezesha wewe kuzungumza Kihispania na Kitaliana kwa kuandika, kusoma na kuzungumza kwa muda mfupi. Na chaneli yetu itatoa madarasa kila baada ya siku chache. Kwa hiyo tunakuomba usubscribe na kulike na kucomment katika channel yetu hii. Sawa, na leo tunaanza na darasa letu la Kihispania ama tunasema Espanyol. Ni Kihispania. Karibu ya yote hayo, mwanzo tukianza na lugha yetu hii, tunaanza na matamshi ama tunaanza na alfabeti alafu matamshi. Alfabeti, tunaanza na alphabet. Alphabet zipo za vocales. Vocales na okay, kuna alphabet za vocales na consonantes. Consonantes na vocales. Vocales ambazo ziko A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ni vocales. Halafu kuna consonantes ndo hizo zilobaki nyingine tutaona huko mbele. Haya. A inatamkwa A. A inatamkwa A ama ni A. A inatamkwa A. B inatamkwa B. C inatamkwa C. D inatamkwa D. E inatamkwa E. F inatamkwa F. G inatamkwa H. H inatamkwa H. E inatamkwa E. J inasemwa hota, hota. K inaitwa K. L inaitwa L. Alafu kuna L, double L inaitwa A. Hii imepiga mstari kwa sababu ina darasa lake. A, double L, A. M inasemwa M. N, N. O, O. P, P. Q, Q inasemwa Q. R inasemwa R. Na double R hizi zinasemwa R. R, unakaza kidogo R. Ikija S inakuwa sawa na S, S. T inatamkwa T. U inasemwa U. V inasemwa uble. V inasemwa uble, na hii kwa Kilatino inaitwa double V, sio W, kwa sababu hapa pana U, V, ube. Hii hapa nasema ube double, maana yake V mbili, ube double. Kwa hiyo hapa wa Amerika Kusini wao wanasema uble U, uble U, W maana yake uble U. No, samahani, inasemwa doble doble U wa Amerika Kusini. Kuna baadhi ya sehemu wanasema doble U, lakini wenyewe wa Spain wanasema uble doble, maana yake double V. X inakuwa X, X, X inakuwa X, Y inasemwa Y, Y, Z inasemwa seta. Hii kwa mfano mimi naitwa Burhan, jina langu linatamkwa B U R H A N, Burhan. Kwa hiyo hata wao wa Spanish, hata wao Spanish wakikuuliza como te llamas, unaitwa nani? Como se escribe el tu nombre? Como se escribe tu nombre? Linaandikwaje jina lako au linasemwaje jina lako? Unataja spelling moja moja, B U R H A N, Burhan. Sasa hizi hapa ni alphabet, tutaenda kwa mifano ya vipi zinatumika kwa Kiswahili. Kutumika kwa Kiswahili yani na ukiachana hizi vocales, ukiachana vocales A, E, I, O, U, ukiachana na vocales unakuja hizi katika za consonantes. Consonantes tunaanza na B. B unatamka sawa, unasema sawa sawa kwa Kiswahili ikiwa A, ba, b, b, bo, bu. Yani usije ukasema matamshi ya Kiingereza ukasema mfano ukasema B, hapana, unasema kwa Kiswahili kama Kiswahili ba, be, bi, bo, bu. Popote utapokuta pale iko ba, be, bi, bo, bu. Ukija C ina C na ikea draft, maana yake ina darasa lake mbali. D na da sawasawa na da, de, di, do, du kama Kiswahili. Ukija F, F kama Kiswahili iko fa, fe, fi, fo, fu. Ukija G, G inaitia bracket ina darasa lake mbali. H, H inakuwa ni A, E, I, O, U. Maana yake hii nimesema A, E, I, O, U kwa sababu H humu inakuwa ni mute ama haitamkwi, iko silence katika lugha ya Kilatino. Kwa mfano ikiwa ha, he, hi, ho, hu, husemi ha, he, hi, ho, hu. H iko silence, maana yake inakuwa ni haitamkwi, unaikata hii H, unasema A, E, I, O, U popote ilipo. Hata ukikuta imeandikwa ha, he, hi, ho, hu, unasema A, E, I, O, U, hutamki H. Tutatoa mifano baadaye yote. Akija na herufi hii hapa J. J ni hota, tumesema hii ikija inakuwa ha, he, ha, he, hi, ho, hu, ambayo utaandika hivi ha, he, hi, ho, hu. Yani J haitamkwi ja, je, ji, jo, ju. J inatamkwa ha, he, hi, ho, hu. Unaweza kusema light ambayo ha, he, hi, ho, hu, au kaikazia kawa ha, he, hi, ho, hu katika herufi ya J. Ukija K inakuwa ni K, K, Ki, Ko, Ku. Inakuwa ni K, K, Ki, Ko, Ku. Na kuna baadhi ya leta hapa ni ambazo zinakuwa ni kwao ni ngeni, sio walikuwa wanatumia wao. Zipo kama hii K. Sawa, tutaelekeza mbele zaidi. Ikija zetu hapa L. L inatamkwa la, le, li, lo, lu. Kama Kiswahili tunavyozungumza la, le, li, lo, lu, na kule kwa Kispaini vile vile la, le, li, lo, lu. Tumo katika kuunda matamshi. Ukija katika M, hii A nimeitia bracket maana yake na somo lake. Na kuna M. M inakuwa ma, me, mi, mo, mu. Ma, me, mi, mo, mu. N iko N sawa na na, ne, ni, no, nu. Yani na, ne, ni, no, nu. N. P. P sawa na pa, pe, pi, po, pu. Ukija na Q naitia bracket manake na darasa lake Q. Q nayo nimeitia bracket na darasa lake. Kwa kuendelea mbele huko, kwa kuendelea mbele kuna R. R ama R inatamkwa Kiswahili kama Kiswahili ra, re, ri, ro, ru. Double R naziacha maana yake zina darasa lake. S. S sasa na sa, se, si, so, su. T iko sawa na ta, te, ti, to, tu.
Ukija V, V inaitia bracket na darasa lake. W, wa, wa, we, wi, wo, wu. X, Y, Y sawasawa na ya, ye, yi, yo, yu. Z ambayo inaitwa seta. Z zinakuwa sasa za, ze, zi, zo, zu. Lakini matamshi yake inakuwa ni tha, the, thi, tho, thu kwa th. Tha, the, thi, tho, thu. Kwa mfano ukisema Zanzibar, Zanzibar itakuwa Zanzibar. Z haitamkwi kama ni Z, inakuwa ni th, c, tha, the, thi, tho, thu. Kwa hiyo itakuwa Zanzibar, itakuwa Zanzibar. Asanteni sana, natumai mmenielewa kwa kusoma somo letu hili la alfabeti ambayo tunasema alfabeto. Hii ni sehemu ya kwanza ya alfabeto, sehemu ya kwanza. Pia usisahau kulike na kusubscribe na kucomment katika channel yetu hii. Natumai tutaonana katika somo letu jingine la namba 2 la matamshi. Asanteni.